Kwa msaada mkubwa sana Princess, na tajiri yuko naye hapa ambaye anahakikisha kwamba anarejea.
This is my boss. Actually, you don't know Swahili. So for the first time, people, you know, I know Swahili, I know English. La nje London is, I'll speak both for him to understand. I call him here before we continue with our Swahili interview. I want people to understand you might have a boss, and that boss can bring a joy to your life. It can be a family, it can be a friend. It doesn't matter who you are. You can have a 10 million followers, but hospitality is not everybody knows what the meaning. Care, love. He loved Win Princess as he loved me. He loved the company as I own it. I feel like I'm the owner. Oh. So how can you make feel someone so comfortable like that? See my car there. I was like, Gigi, you don't need a plate number. You need a princess plate number. Actually, jamani nyinyi mnanijua mimi I can't pay for it mandananda. Mimi. Oh my God. Someone said do collab with Rihanna, boss. Thank you so much. And I would like you want to say something? Please say. For me, this is Win Princess. Nikisema coordinator unanielewa?
Actually, I am proud of her and I feel blessed to the day we have met to her. Of course, life brings us some opportunities. We met to some people, good, bad, and I am very happy to meet this sweet, crazy, wonderful person, GIGY Money. Her job performance is not important. Her heart is important. She's putting her heart, and we are a family. If we are a family, and you are also part of this family, thanks for coming here.
Bossy, don't forget to tell them Tanzanian, they're very, very problem. They're going to think you're danga. Tell them you are my boss, you respect me, and I'm a hard worker. They don't know my hard worker. They say, hey, danga lake, these people crazy.
She is very much hard worker.
Yes.
I am her boss, and she's a good team member.
Yes. Yes. Thank you so much.
Thank you.
Okay, you can have your time. Let me finish. These Swahili people, they need to get my Swahili test.
Yes.
Okay.
Linda, can you come take my boss? The sun is burning his color. He has to be take care.
Okay. Thank you. Bye bye.
No, no, pass here, boss. You're my boss.
Sawa, GIGY Money, tuzungumze sasa, uteme cheche kuhusiana na yale yote ambayo yalijiri kule LONDON, safari yako ya Uingereza.
Bwana wewe London ni watu.
Watanzania wote wanatamani kusikia.
Yaani kwa kuhusu London mimi sikiza sasa hivi sijali yani kama mtu anataka kunichamba nichambe mazima na adili na mimi. Yaani unajijua una hela. Acha kuitaita watu maeneo ambayo unajua huwezi kumjali mtu. Mimi kama GIGY Money bongo tu hapa. Mimi bili yangu haipungui 800,000 milioni. Unaniweka siku tatu mimi sijavuta fegi. Hivyo unajua fegi shilingi ngapi? 5,000 mimi kweli sina. Alafu unajua kabisa nchi za Europe you can use the African card. Umeelewa? You take me there and you make me wait for you for 5 hours at the airport. So yule dinja abadilike, not for me. Amemfanyia hivyo Zuchu, amemfanyia, and not only that, ana tabia mbaya mbovu sijai kuona promoter anayo, na kama anaendelea wanaacha ache milele. You can't put someone passport outside. You can't put someone privacy outside. Yaani ukigombana naye yeye kama alikuwa nayo ya ukigombana naye, yani kuna watu wa hivyo duniani, yani people can't trust you like that. Yani kama ukigombana na mtu mabaya yake yako nje. My nigga, you are not a friend one. Middle you. I say the truth. I don't like her anymore.
Ni kwamba mwanzoni uliamua kumfichia siri na uliamua
Amenitibua juzi, yani she threatened me, she wants to go social. Yani mtu unamtext WhatsApp anakwambia nichambe Insta. She's really really attention seeker. She have a problem na matatizo ya akili kwa watu wanaoishi nje wanayo sana, ila la kwake ni kubwa. Baby, mimi ushauri wa bure, what I can do for her, she needs to stop this nini and leave ZARI alone. Life yake na ZARI, yani ZARI anamzaa yule huko anavuta sigara baby, kama sio bangi.
umeongea na ZARI labda kuhusiana
Kimaisha. I talk to ZARI even now, I can call her. She, yo, baby boy, I know riches, I know poor ones. I've been there. I know actors, I've been acting too. So don't have money. Alafu akitaka kwenda vitani na mimi, abebe jambia na bastola. Sababu mimi bwana zake wote walana ninao kwenye list.
ZARI anasemaje?
Yeah. Nasemaje? ZARI ana cha kusema kwa ule baby. Alafu mimi nimeamua sasa hivi.
Na una safari nyingine ya kwenda LONDON, Gigi.
And I said it. It doesn't matter, she's not the one taking me there. Hata yeye sijamvunjia heshima kule. This is my country, I'm open, I'm free. She treat me bad, ana treatment mbaya, afu anahisi kama akakusaidia kupeleka nje. Oya oya.
Bora uniache Bongo nile ugali na mlenda kuliko kunipeleka sehemu afu unahisi umenisaidia kulala wapi? Chumbani kwako shoga? Umenisaidia nini yani? Yaani umenisaidia nini? You need to help me. Pay me. Tumie hela mwanangu Bongo, lipa rent. Ninunulie gari bro. Unataka kunisaidia? Promo ngoma zangu bro. Unataka kunisaidia, make sure na perform sababu nimekuja London. Yaani wewe unataka kunisaidia mimi unamwangalia ZARI huko. Na ZARI mimi nimependa alichokifanya kama mbele na nitaiga.
Kwa hiyo ni funzo kwa mapromota wengine ambao wanapeleka wasanii nje na kuwatelekeza.
Nitaiga. Una hela usimtumie msanii, hamna msanii atakuingizia hela kama hujampa hela. Yaani normally karma is real. You can use people and get money. When you use people you get So listen to me. She's the worst one I never met. She's good one too I never met. But she's a pretender one. Tell people the truth. Mimi kichoniuma tumeongea dola 2000 nafika peka nichenjia milioni 2 wewe uzimi. Hata hiyo milioni 1 alinitumia tena baada ya kusafiri siku ya birthday yangu akanitumia dola 500. Kimeniuma juzi kaposti namba yangu ya simu. That is my privacy. Mimi na vitu vyake naongea kweli nikiposti. Mtamsumbua, mtamtukana na watu kibao hampendi. So I'm like, when you're promoter, even your artist, make sure unavyosafiri una half of the show kwanza, alafu mengine afuate na tiketi yako ya return umeamua wewe, sio ameamua promoter. Yaani yule mwanzo wako anataka tufanye chaka tu chaka eti London. Niacheni bwana kwa elimu.
Gigi hujamaliza bwana.
No, chaka tu chaka London ni uongo. I'm a princess, I'm rich baby. My boss give me everything. Imagine yeye kanipeleka London anarudisha so yeye.
Hasa kuna watu ambao
Nimeenda London kwa tiketi zake mbili alizonunua mara mbili. Mimi ni tiketi moja nimerudi mara tatu alizonunua mbili.
hasa mashabiki ambao wanasema Gigi atashindwa kurudi baada ya kuona umeshindwa kutoka airport.
No, kuna watu wanaongea, watu wamjue mtu sio anataka msaada. I gotta help. Mimi nilikuwa nataka tu kumexpose. Now she needs to know. And I didn't say all yet. Nasubiria jibu lake sababu simjibuji. Niko hapa. ZARI, I can like, right now I have to be honest because I'm an honest person. ZARI, she's very big celebrity in East Africa. Not East Africa, I can say it to the world. Sijui anafanya nini, I'm not in her business. But kama mtu umemtoa mtu sehemu fulani na kumleta sehemu fulani, ZARI alikuwa manipulated. She's not a manipulator. Yeye ndo alokosewa. And that has to be it. Ambaye anahisi alimpatia, then yeye aende nchi ya mtu afu aone when you have nobody to call you or somebody calls you and then they don't take care of you, it's really scary. Alafu mtu anaweza akapata paranoia, akapata bipolar, akasema huyu vipi? Kumbe wewe ndo unapandisha mtu kwa sababu vidonge vyangu nilivisahau Bongo. Kwa hiyo nikasema mimi bipolar yangu ikipanda hapa video, mimi najikuta polisi. Kwa hiyo nikawa very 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 down because a part of being a crazy and being that person watu wataka kumuona, I'm an ambassador, I have a company who take care of me and I have to be there for them. So I was like, let this pass. Ila ZARI now, they are two different people. This one have money, this other one is trying to look for money from other people. So it's different. Yeah.
Okay, na wewe kwa upande wako, kwa sababu ulionyesha kama unapitia vitu vingi, vitu gani? Ulikuwa unakosa chakula, unakosa hela ya kula, ni gani mpaka wewe?
I'm a star. I know what I need, and when I want something, I need to get it ASAP. So I couldn't get my needs on time. That's what I can say. And it's yeah, no hotel room. I stay at the airport for 5 hours. I land for 5 hours. So it was really, really scary. Like I couldn't have energy anymore.